Ni episode ya 40 ndugu yangu, 40. Wanaita God of Love kutoka Wasafi Production Studio, nyuma Gati Jineri na pale Masai mkabala kabisa na Masai Primary School. Tupige bao.
很长很长的。
Kilichokuvutia kuja hapa? Huyu binti anasema kwa Japani. Alionaga kwenye ma TV kwamba kuna sehemu ambako wanatengeneza yale ma ice cream marefu. Yaani marefu kama magorofa. Ndo kama hivi.
一把剑，
Hivi hivi. Yaani ndefu kama upanga.
怎么可以那么高兴呢？
Namna gani jinsi ya kuwa na furaha hivi? Yaani nimekuwa na furaha, binti ameenjoy. Basi jamaa akamchukua akampeleka huku kote huku. Kumbuka wanaita God of Love episode 40. Mwisho wa season hii ni 60 tu. Wale enjoy sana. Jamaa alimchukua akampeleka mbali. Yaani ana enjoy.
你说的不错。
Naongea Kijapani vizuri, nataka tu kumuona au ni milele. Mimi sikuelewi.
我是台湾人，我叫爱台湾的。
Washailai anaambia hata mimi najua kuongea Kitaiwanizi, Taiwanizi vizuri. Ni mzuri pia kupaka rangi zangu. Yeye anapaka hizo, yani anajua kuremba kucha zake vizuri.
寿司
我只会吃
Najua kupika vizuri sushi. Huu bwana anambia hata mimi najua tu kula tu.
包小肠。
Sio muhimu, badilisha topic. Binti anaona kila kitu akiongea labda.
的鞋子，
Akasema najua kuvaa viatu vyenye visigino virefu na kutembea mbali.
啊，干嘛？
Jamaa akamwambia sasa si utembee zako mbali. Akiambia tembee mbali anasogea karibu.
都
Najua kutype vizuri message haraka haraka Kijapani kwenye simu yangu.
我也看不懂。
Then hujawahi kunitumia message hata siku moja, kwa hiyo siwezi kusoma.
通通都说完了。
Binti anasema mimi sina jambo jingine la kuongea. Aliongea mambo mengi sana kujisifu.
很棒的优，
Anasema nimeongea mambo kujisifu, nikafikiri kwamba lakini sina kingine zaidi.
更多更
Alikuwa anataka jamaa msifi. Unajua kutuma message haraka haraka.
情愿，可是因为你，
Huyu jamaa akamkumbuka binti, anasema siwezi kujifanyisha kuwa mimi kama mimi.
也许会。
Lazima ajaribu kuwa mwema ili jamaa mpende. Haya maneno binti alizungumza jamaa siku moja alikuwa akisikia, lakini binti hakumuona. Huyu naye alitoka na ule ticha yake Asen. Alifika kwenye nyumba ambako alikuwa akiishi na babake kabla. Ikiwa kabla babake hajafa kipindi hiko.
请问你找哪位？
Unamwangalia nani?
我找我的家教学生，
Akaambia namwangalia mwanafunzi wangu huyu. Kwa nini unamtizama sana?
数学考试需要5个塑胶袋。
错，16个。
Huyu bwana alikagua mazingira aseme mwalimu wake profesa huyo ambaye ni babake na binti.
这里的一切好像一直都没有变。
Huyu bwana anadai kwamba kila kitu hapa kiko vile vile. Yaani hakujabadilika kitu. Kuna sehemu alikuwa akimpimaga binti urefu. We huyu, hebu simama hapa.
哟，这是我心里的，
Ha? Binti alipokuwa amesimama, huyu jamaa akaona kabisa kwamba binti hajarefuka.
因为我那时候真的很急着想长大嘛。
Anasema mimi bwana nilikuwa nataka nirefukege siku zote kwa sababu
你的女朋友
nilikuwa nataka niwe demu wako. Binti hilo neno akalisemea kichwani.
你生日快到了，有没有想要什么礼物？
Birthday yako inakuja.
了吧？我妈最大
Kitu gani ambacho unahitaji? Akaambia usinichukulie chochote kile.
怎么样？
Usijali sana kuhusu maneno ya mamangu. Mimi naona nikuletee zawadi kwa kuongeza urefu.
好吧，
Akaambia acha bwana kunitania.
我还记得你国一那年生日，
Kwenye birthday yako ya darasa la 7 nilikutumia diary, uliona?
日记本就像是我的秘密宝，
Binti anasema hiyo diary ni kama hazina yangu ya siri. Nimerekodi kila kumbukumbu hapo.
那天我们一起照了一。
Je, ulirekodi siku ile tulikuwa tumpige picha?
就像你说的，
Kama jinsi ulivyokuwa umesema kwamba nikifikisha umri wa miaka 20,
你的生日都当成一个纸，
unaona mambo hayo, lazima aweke maki alama ya birthday yake.
因为有爸爸妈妈还有你。
Na birthday hiyo ilikuwa na furaha kwa sababu baba mama wote walikuwepo hapo. Sikujua kiasi gani nilipokuwa nimepata huzuni Ya ghafla tu baba kantoka kwenye maisha haya.
离开我们，只剩下我和妈妈两个人。
Mimi na mama tukawa tumebaki tunahangaika na maisha. Wewe wakati huu ulikuwa ukisoma huko
那年之
nchi za nje.
我就没有再写日记了。
Basi kwa kipindiko aliacha kabisa kuandika kila kitu kwenye diary hiyo.
说
Ulisema hivi, everything here, kwamba kila kitu hapa kiko sawa, yani kinafanana tu hakujabadilika, lakini
这里感觉已经一样，
但是在你心里，
anaambia, lakini kwenye moyo wako
一切都变得不一样。
kila kitu kwa sasa hivi ni tofauti.
也不是完全不一样，
Sio kama hivyo.
是改变了。
Ni kweli kila kitu kimebadilika. Bwana alitegemea siku moja binti atakuwa ni mchumbaki, lakini ndo kama hivyo. Tuachana na huko, tuporudi kwa Amon huko upande wa pili, mambo yako kama jinsi ambavyo unavyoona. Amon alifika mahali akaona pete. Kuna bwana mmoja anauza pete hapa. Umeona mambo hayo? I say. Alichukua hii pete, lakini huyu muuzaji alimwambia kwamba hii pete haimfai huyu binti ulikuwa naye. Huyu binti aliona kwamba jamaa akachukua pete, akafikiri kwamba labda leo anaweza kuvishwa pete. Lakini kwa ghafla alimuona mdogo fulani hivi.
那个女生吗？我这边
Vipi kama unataka kumpatia hiyo pete, haimfai hiyo pete huyu binti.
我没看过像你这样的老板，
Hajawahi kuona vendors kama huyu jamaa.
好看跟是。
Wengine wanasema ni nzuri, wengine wanasema zina fiti.
就像一首
Akaambia, si unaona hiyo najiwe hapo, hiyo uliokuwa umevaa wewe.
方
Hii lakini ina bluish kama moon.
Moonstone。
Hiyo ndo kwa sababu gani inaitwa moonstone, hiyo pete hiyo. Anaambia ni sawa. Hii ya moonstone, hii ni moyo wangu. Yanataka nimpe mtu ambaye yuko moyoni kwangu. Unaona mambo haya? Ina alama ya mwezi pamoja na stone. Anamtafuta binti kwamba atakuwa ameenda wapi. Huyu binti yeye alimuona dogo fulani hivi ambaye alikuwa akiuza bubblish hizo gum.
买下来全部啊，这
Little girl, kama nikinunua zote utaenda nyumbani mapema?
谢谢姐姐，一定很高兴。
Nashukuru sana dada. Namsaidia kakaangu kutafuta pesa ya, alafu isitoshe nawasaidia pia wakati anapofanya hivi wao wanafanya homework nyumbani.
写功课。
Sasa chukua hiki kibunda.
现在啦，就不
We msichana, basi mimi kwa sasa hivi nimechukua hizi bubblish nyingi na mimi nataka nikupatie chocolate.
给你吃掉好不好？
Basi hebu nisaidie kupeleka kwa familia yako akamalize kula hizi chocolate.
这个太浪费，来拿着，
Please. Manake ni nyingi zitaharibika. Asante dada. Basi kuwa mwema.
先回家吧，
Vizuri. Nenda basi nyumbani.
拜拜。
Bye bye. Huyo dogo alikuwa akitafuta pesa. Hayo mambo mshikaji aliyashuhudia, akabaki anapiga jicho namna hii. Umeona mambo hayo? Si mchezo.
难怪人家说女人是善变的，你对巧克力变心了。
Wanasema kweli wanawake hawatabiriki. Hilo jamaa ameligundua. Manake unaweza kumbadilisha mwanamke kwa Big G, Bubblish kama jinsi anavyosema. Yaani chocolate hizi. Lakini huyu binti hapendi chocolate. Hapendi Big G, anapenda chocolate. Unaona mambo haya? Lakini leo alipopewa hiyo chocolate akaichukua, anakula. Hajawahi kula na anazichukia kweli. Hapa ndipo unaposikia kweli mwanamke atabiriki.
你对巧克力变心了。
Yaani unambadilisha mtu akili kwa chocolate tu. Huyu yeye akasema mimi hizi gum sizipendi.
对口香糖，它不。
Akaambia kucheza game ya chocolate sio sawa na hujatenda haki kuhusu hizi. Kwa hiyo lazima ule. Yeye huyu binti apendelee hizi, yani alimsaidia tu ule dogo ili aondoke. Hajawahi kulaga vitu vya kutafuna tafuna hivi hata siku moja. Lakini siku hiyo alipewa katafuna.
其实啊，可以自己回。
Basi hao nao wanarudi. Binti ya jinsi anavyomkatia huyu jamaa haeleweki, anamwambia eti wewe tangulia tu nenda, mimi naenda zangu nyumbani. Mbona siku hizi unakuwa na unajidai busara hivi nyingi na kwaje? Ambia sawa, mimi nasema nisindikize tu mpaka kwenye subway pale, nitaenda nyumbani mwenyewe.
刚才在老师的书房里，我发现了以前我还是当研究助理帮他整理那些资料。说真的，那些资料在我
Basi bwana aliongea mambo mengi sana kuhusu habari ya babake na binti.
那时候你们做
Alikuwa anapenda sana kusoma kuhusu research.
看到睡着，
Huyu yeye alikuwa na tabia kusoma novu.
可是拿
Babangu alikuwa anachukia sana kusoma novu za mapenzi, yani vitabu vya mapenzi.
不想剥夺任
Anaambia kwa sababu anafahamu mapenzi anaweza kufanya Ukachukia na mtoto ulivyokuwa na tabasamu bomba.
是因为他怕
Na mimi nilikuwa najua tu kabisa kwamba
爱。
hakupenda wavulana wanizoezoe.
我说，也就是师母一直就想要一个女儿。
Akamwambia ndo maana yake. Unajua kabla kuzaliwa
后来你出生那天晚上，又大，于是
ni kwamba siku ile ya kwanza ulipokuwa umezaliwa babako alikuwa anakubeba ndio alikuita Kuyu, manake ni mwezi.
你不
Inamaanisha kwamba jina langu ni mwezi. Akaambia ulikuwa hujui? Anaambia bwana aliniambia siku ile ya kwanza tu ulipokuwa umekupakata.
脚弯弯的，
Mamako anasema kwamba lips zako sijui ziko kaldi. Unaona mamako akasema kwamba utakuwa muonekano wako sio mzuri, utakuwa msichana mwenye sura ngumu.
你呢？
Lakini babako aliamini kupitia kwenye tabasamu lako, akasema hivi, hilo tabasamu lako,
于是用他全部的爱，
akaamua kutumia mapenzi yake yote kukufanya upo na furaha baby girl.
所以呢，喜悦的
Yaani manake you ikawa QU.
改成了喜
U inasimama kwa ajili ya joy.
待
Unaona mambo hayo? Alafu kuyu inasimama kwa mwezi.
快乐。
Yaani mwezi wa furaha. Si unajua mwezi ukiwa mzima juu jinsi unavyopendeza. Ni usiku lakini kunakuwa kweupe kama mchana. Hilo ndo maana ya jina la binti huyo. Hawana wakati wanapotoka, binti na mwalimu wake walikuwa wakipita karibu kabisa na maeneo hayo. Umeona mambo hayo?
在这里停就行了啦。
Niache tu hapa, mimi naenda peke yangu. Huyu binti hataki shida. Anamkwepa kwepa mshikaji huyu mwalimu aliyekuwa haswa amejawa na moyo wa mapenzi juu yake. Mwalimu anakula tu kwa macho, maskini Mungu. Laini akashuka akaona mimi siwezi kumwacha binti ya kuondoka hivi hivi. Alipomuita kuyu, wale waliokuwa karibu si wakaona. Kwa hiyo mwalimu anakwenda kuonyesha hisia zake za mapenzi kwamba amemsubiri kwa muda mrefu, hasa mbele ya Harmony kumkumbatia udem namna hii. Huyu jamaa alikuwa haoni, hajaona. Yeye anakumbatia kitu ya mbabe. Mbabe naye yuko na mwanamke mwingine kule. Roho yake ikamuma jinsi anavyompenda Godem. Jamaa akaanza kujieleza, we mwezi wa furaha, yani kuyu, nimejuta sana kwa muda mrefu kwa mwaka ule mmoja niliokuwa haswa niko huko USA, kwa sababu nimekuwa nikifikiri kwamba tangu babako amekufa nilikuwa sitakiwi niondoke nikakuacha.
老师过世的时候，你不应该。如果我能够一直陪在
Nilikuwa natakiwa niwe upande wako au niwe karibu yako hapo ili niendelee kukujali
照顾你，如果我能一直陪
na kukupa moyo, faraja, niwe upande wako wakati unapokuwa na huzuni.
在难过的时候擦干你的眼泪。
Lakini nilikuwa napaswa niwepo hapo unapokuwa na huzuni, nifute machozi yako, yaani nikukumbatie, nikushike kivile kama hivi. Unajua nini, mtoto wa kike, yaani kila kitu babako alichokuwa amenipa upendo mkubwa kupita maelezo, hata mimi nilikuwa natakiwa nikupatie wewe. Oh, bwana akaona kukumbatiana muda mrefu huku, pumbavu. Sasa si hajaangalia, hey!
小心！
Harmony, kwa mwangalifu we. Rrr. Medi akamsaidia Harmony kwa kumsukuma. Hata binti naye ameona kusikia ukelele. Kumekucha. Sei, balaa. Sogea huko wewe, vipi wewe? Binti yeye ndiye aligongwa, maskini Mungu, alibarutwa kidogo. Medi.
美帝，
Medi.
没事吧你？
Vipi, uko sawa? Jamaa akambeba haraka haraka peleka hospitalini kwa ajili ya matibabu. Maskini Mungu. Medi naye yuko tayari kufa kwa ajili ya huyo mjomba. Hauoni kwamba hii ni kimbembe, eh? Hii ni shida jo. Mimi sijui kwamba itakuwaje hapo, bali haya ni matukio ambayo tutakaona kwenye picha hii. Haya ni matukio ambayo yanakuja, au sio? Twende sawa. Basi mpaka hapa mimi sina la ziada katika episodi hiyo. Hebu tuangalie kinachofuata ni kitu gani. Hiyo ilikuwa ni episodi ya 10 na ya 40. Sasa tunakwenda kuangalia episodi ya 41. Karibu sana.
上看那种。
Twende sawa.